2025. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 2025 hapa nchini kwetu Zanzibar kulikuwa na zoezi muhimu sana la uchaguzi la kuwapa fursa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwachagua viongozi wa kuliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Bahati mbaya sana, kama ilivyokuwa kwa Tanzania bara, wananchi wa Zanzibar pia hawakupewa haki yao ya kuthaminiwa maamuzi yao na watawala waliojivika vazi la jeuri na viburi kwa kuyapindisha na kutoyathamini maamuzi ya wananchi hawa. Kama ambavyo kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy Semu, mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman na viongozi wetu katika ngazi mbalimbali walivyonukuliwa mara kadhaa wakieleza msimamo wa chama chetu juu ya uchaguzi huu na kueleza kwamba katika mchakato wa upigaji na uhesabuji kura, kabla ya uhuni na hujuma zilizofanywa na vyombo vya serikali vilivyoongozwa na utashi wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha ACT Wazalendo tayari tulikuwa tumeshinda si chini ya majimbo 32 kwa viti vya ubunge, uwakilishi na urais. Hata hivyo, inasikitisha kwamba watawala kwa jeuri na viburi waliamua kuyabaka maamuzi ya wananchi na kwa mara nyingine tena kuifanya kura ya mwananchi haina thamani yoyote. Lakini sisi tunaenda mahakamani pale ambapo tuna uhakika wa vielelezo vyetu. Tulivyo navyo vinatosha kujenga kesi zetu. Lakini vielelezo vingi vinatakiwa vitoke tume wenyewe, kwa sababu inavyoonyesha mchakato mzima uliharibiwa huko tume, na sehemu ya vielelezo ni huko kutoka tume wenyewe. Lakini nikuhakikisheni tu kwamba pale tunapofungua kesi ni kwamba tumejiridhisha kwamba tunavyo vielelezo, na nadhani hapa si pahala pake kukutajieni vielelezo vya kila jimbo. Sisi tumechaguliwa kuingia katika chombo cha Baraza la Wawakilishi, na sisi si wawakilishi wa serikali wala hatukai kwa niaba ya serikali. Sisi kazi yetu kubwa ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo Baraza la Wawakilishi ndiyo wananchi walikotutuma tuende. Hatutogomea hadi pale chama kitakaposema vinginevyo, kama kuna jambo la kusema, lakini msimamo ni kwamba sisi tutaendelea kuhudhuria katika shughuli za Baraza la Wawakilishi.